Pamba kuna changamoto kubwa. Pamba kuna changamoto kubwa sana. Mtu na changamoto hii tunapata malalamiko kwa wanunuzi na kwa wale wanaoleta pamba, yaani kote kule tunapata tatizo. Kwa hiyo taarifa, uwekaji wa taarifa kuanzia yule aliyeleta na mpaka yule anayeenda kupokea kunakuwa na shida. Na hata hapa ofisini kwangu napokea malalamiko ya baadhi ya wanunuzi wa pamba. Kwa hiyo nataka nirudi tena, mafunzo haya ni muhimu sana, na COASCO wenzetu ndio wanaokuja kutukagua, wanatuona hali yetu ikoje, iko vizuri au iko vibaya. Sasa taarifa nilizonazo hapa ni kwamba mkoa una vyama 248 na vinavyojishughulisha na kilimo cha pamba ni 174. Sasa ukienda tu kwenye chama kimoja unakuta wanachama ni wachache kuliko wanaoleta pamba, si ndio? Kuliko wale wanaoleta pamba, yani wakulima. Kwa nini mna wanachama wachache? Kwa sababu hawana imani na sisi, na saa nyingine wanajilazimisha tu kusema hana njia mbadala. Angekuwa na njia mbadala asingekuja kwetu. Sasa kwa nini hana imani na wewe? Ni kwa ajili ya utunzaji wa taarifa. Sehemu kubwa ni utunzaji wa taarifa. Kama iwapo mtu amekuja na taarifa zake zinawekwa vizuri na zikawa wazi, akifika pale kila kitu kiko wazi, utaona watajenga imani kubwa na sisi, na namba ya wanachama kwenye vyama vyenu itaongezeka. Lakini sasa ukija kwenye taarifa za ukaguzi ambazo ndugu zetu wa COASCO walifanya, kati ya vyama 237 walivyovikagua ni vyama 7 tu zimepata hati safi, kwamba hapa hatuna wasiwasi, hapa mambo yako vizuri. Na zilizopata hati za mashaka ni 57, lakini 176 zina hati chafu. 176 kati ya vyama 237 vilivyokagua. Hiyo haituweki sehemu nzuri sana kuonekana sisi, na sababu kubwa hapa ni utunzaji wa mahesabu, kwamba tunashindwa kutunza mahesabu vizuri, lakini haimaanishi tunakula pesa. Ndio ninachotaka kutenganisha, kutofautisha hapa. Nataka nitofautishe mtu anayeiba na hati chafu. Hati chafu saa nyingine haimaanishi umekula hata shilingi hii moja. Ni kwa sababu ukifika pale unaambiwa risiti hii, mwingine umempa risiti, huyu mwingine umempa, huyu mwingine umemuingiza kwenye kitabu, huyu kumuingiza. Sasa vile vitu vinaenda kutengeneza madosari mengi ambayo yanatia shaka. Na nataka nikushukuru tena mrajisi msaidizi wa ushirika kwa kufanya hili zoezi, kwa sababu pia wewe kama msimamizi wa ushirika hapa mkoani una starehe gani kuwa na hati chafu ya vyama 176, lakini vyama 7 tu ndio na hati safi. Kwenye vyama vikuu vya KAKU na SHIREKU, SHIREKU iko kwenye hali mbaya kwenye utunzaji wa taarifa. KAKU wao wako pazuri kwenye kutunza taarifa. Kwa hiyo swala hili ni la muhimu, na huku juu hawezi kuwa na hati safi kama nyinyi chini huku mna hati chafu. Kwa hiyo mimi nirudie tena, hili jambo Nikiwa Wizara ya Kilimo tulikuwa tunalipigania sana. Sasa nimekuja kupewa dhamana ndani ya mkoa wa Shinyanga. Sasa ningependa mkoa wa Shinyanga msinitie aibu. Kwa sababu hiyo na mantiki hiyo, tuna kila sababu na sisi wanaushirika kuubadili mkoa wetu, ili na sisi tuungane na wenzetu wanaofanya vizuri, tutajwe katika lile kundi la watu wanaofanya vizuri. Na kawaida tunaanzia na mafunzo. Usiende kumlaumu mtu kwamba hatunzi hesabu alafu hujawahi kumfundisha. Ndio maana haya mafunzo yanafanyika. Baada ya haya mafunzo tutaangalia ni namna gani mnatekeleza maelezo yaliyo kwenye mafunzo. Na ningependa mdadisi, huu sio mwisho, tuwafuatilie kule. Unajua kujifunza darasani na kwenda sasa kule na kuanza kufanya haya mambo kwa vitendo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nitapenda sana twende kule chini. Kwa hiyo ninachotaka kuwaasa wenzetu ambao mko kule chini, mtusaidie kwanza kwa kuchukua mafunzo na ujuzi mtakaopata hapa, na baada ya hapo mchukue huo ujuzi muende chini mkautumie, ili tukifika kule tukute kuna mabadiliko. Mfano, baada ya haya mafunzo tujikute tunatoka hati safi 7 mpaka tunafika hati 205.
Profesa Tumbo ni amekaa Wizara ya Kilimo kama alivyosema kwa miaka 4. Anaujua ushirika, amewaambia mambo mazuri sana, amewaeleza tofauti iliyopo Shinyanga na mikoa ya Tanga katika uandishi wa vitabu. Jamani, hebu tubadilike. Hebu tubadilike, tubadilike kwa kweli, tubadilike. Na mheshimiwa mgeni rasmi wetu, hata hizo saba unazoziona ni SACCOS. Yaani ni SACCOS zote. Hizo 50 na ngapi unazoziona ni vyama vya tumbaku. Yaani tukiongelea habari ya pamba, tuko tunacheza kwenye 176 na zile tatu ambazo zina hati isiyoridhisha. Yaani pamba tuko tunacheza kwenye chafu. Na amesema kiongozi wetu kwamba chafu haimaanishi wizi. Chafu ni swala la uandishi. Tunaomba leo tuwapie kubadilika. Mimi nikueleze mheshimiwa mgeni rasmi, tumekubaliana kabisa na timu kabla ya leo, jana tumefanya kikao kirefu sana. Tumekubaliana kwamba tutawapa vyeti. Lakini baada ya mafunzo haya tutaanza kuwa tunachukua hatua kwa watendaji wote ambao, yani tunataka hivyo ulichokisema, tutoke kwenye hati zenye mashaka ile 170 na ngapi, zile 50 na ngapi kwanza ziende kwenye safi zote. Lakini zile 176 zitoke pale ziingie kwenye mashaka na safi kule. SACCOS wanafanya kazi vizuri, yani wako wasafi na ndio maana COASCO wamewapa hati safi. Lakini kwa kweli tukija kwenye pamba, hapa tuko na pamba tu, tuna vyama vya tumbaku, tuna vyama vya madini mkoa wa Shinyanga, tuna vyama vya mchanganyiko multipurpose. Kule kote ni mambo sio mazuri kwa kweli. Kama ulivyosema, una starehe gani, yani unajisikia raha gani kuwa katika eneo ambalo vyama vyake vingi vinafanya kazi kwa hati zisizoridhisha na chafu? Hairidhishi kabisa. Unatamani kabisa uende mpaka kule chini sijui ukafanye. Tumewapa mafunzo, hii ni awamu ya pili kwa mwaka huu mmoja. Mafunzo ya kwanza tumetoa mwezi wa 4, haya ni mengine.
Na nukuu maneno ya Waziri Mkuu mwaka jana kwenye Nane Nane, alisema natamani kuona Shireku ile ambayo wakulima wake walikuwa wanajenga nyumba za bati, wakulima wake walikuwa wanakopa trekta. Shireku inaweza, ni tajiri mpaka leo, ila imejeruhiwa, haiwezi kutembea. Nani wa kuiokoa? Ni watendaji. Waliojeruhi ni watendaji hao hao. Sasa wanatakiwa waiokoe hao hao. Nyinyi hapo. Wapo wengine walishiriki katika kuijeruhi na wengine wameikuta ilishajeruhiwa. Sasa ni kazi ya kuitibu ili isimame, itembee katika mstari wake. Shireku jamani, sio dhaifu kiasi hicho, lakini udhaifu unaletwa na nyinyi watendaji.
Watendaji kutoka chini mpaka juu, hamjatambua kwamba ilishajeruhiwa. Mambo kama haya, hati chafu, hati safi, sijui na nini. Nimesema kuna wazee humu. Ni kweli wapo wazee, tena walianza wakati ule wa shirika nzuri, walikuwa wakiandika hivyo hivyo. Leo wanashindwa nini? Wanakupata hati chafu, kwa sababu waliingia kwenye ile uchafu, wameshindwa kuoga huo uchafu. Mnatakiwa sasa tuoge, tutoe uchafu huo, tuanze shirika mpya.
Mgeni wetu rasmi na pia kwa walimu wetu ambao watatufundisha leo mafunzo yetu, na pia wewe na mwenyekiti wetu wa SHIREKU. Nishukuru sana kwa maelezo, sitaeleza yote, lakini tumepata mwelekeo kidogo kwamba kidogo tutapata ujuzi mzuri. Tunaomba tu mtuwezeshe tu kwa ajili ya mafunzo haya. Nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Joseph Richard, katibu wa AMCOS Kishapu. Matarajio yetu ni kupata elimu zaidi juu ya ushirika na kwenda kuyafanyia kazi kwenye AMCOS zetu. Hati chafu wakati mwingine inakuwa ni vifaa vya kutimizia ili iwe hati safi inakosekana, mfano risiti. Risiti zinapopungua inaonekana manunuzi mengi yanajazwa kwenye daftari badala ya risiti, hivyo vikienda kwa wakaguzi kilo zinakuwa chache, lakini hela imetoka nyingi kwa ajili ya vitabu. Baada ya mafunzo haya, wanachama na wakulima watarajie hati safi kutoka kwenye vyama vyetu.
Naitwa Machia Nzinga kutoka chama cha AMCOS Muguda, katibu Muguda, wilaya ya Kishapu. Sana sana kinachosababisha hesabu mbaya ni pamoja na ukosefu wa fedha. Fedha ni kwamba fedha zinakuwa zinakata sana, kitendo ambacho kinasababisha mpaka watu wanaingia katika mgogoro wa kifedha. Haya mafunzo yataniboresha moja katika namna ya utendaji wa kazi yangu, ni pamoja na kuipangia kazi yangu ili kuepusha hasara zisizo za msingi.